God have mercy upon us.
Ah, Abdalla.
Subaru ya wataalam.
Subaru ya wataalam mpaka siku gani ndugu yangu nakufunza hivi vitu mpaka lini ushiki ndugu yangu? Ah,
Kwani mnakula kunde?
Kunde yapi sasa? Haya, alele mtoto ndugu yangu, alele haya, kula. Karibu.
Ah, kwani hamleti food?
Yeye ndio starter pack ndugu yangu bana, foundation haya.
Usiseme hatukusema. Usiseme hatukusema.
Ende kaende.
Kwani
Tu zote haya ya mpe kila kitu haya.
Kwani food inakuja saa ngapi?
Hapa chakula mpaka mpunga mpaka saa 6 nakwambia hapa.
Saa 6 gani?
Hapa lali mtu hapa leo nakwambia. Mpaka saa 6 ndo mpunga. Piga mpaka chea. Ah, ona vipi?
Food ni mingi.
Hautamaliza. Kwanza haya.
Ah, wageni tulia, mama yu jikoni anaandaa chakula, msiwe na wasiwasi.
Ah, mimi niko na wasiwasi bana. Nimeambiwa chakula inaiva saa 6 bwana.
Mjomba tulia.
Haya basi. Ai, jomba. Chakula inaiva saa ngapi?
Dakika tu 5.
5. Na mbona nyinyi mnaniambia chakula inaiva saa 6?
Dakika 5 ya huko. Hapa sisi mpaka che.
Ai.
Eh.
Mimi nitagoja tu hiyo.
Ngoja, hiyo utajua mwenyewe.
Haya wageni, mama amesema mupange laini.
Kwani niko Eid ama niko Christmas? Si chakula watu wanafaa kusaviwa mingi. Ai. Siitwi Samuel, naitwa Jemo. Eh. Ai, kwani hii ndio food?
Eh, si ndio? Oh, kwani kuna shida?
Kwani hatukuli kwa sinia?
Ai, wewe unafikiria sinia na mimi nataka nirudi round ka tano.
Subaru ya wataalam. Ai. Hii ni sherehe nilialikwa 2 months ago ati kuna nini? Mimi sijui hii food ni ndo. Ai. Kwani pia unakuwa Muislamu?
Tumeanza kupimana? Tumeanza kupimana?
Ai. Baba Kato.
Eni. Ucio nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ndung'u wa Mafanicha aka Ndung'u wa Maran, na leo ninawauzia hapa ni furniture za maofisi. Hiyo mambo nimesikia ati online lazima kuwe na Gen Z, ati anafanya digital marketing. Ah, ocio na digital marketing. Oni hakuna pesa itaenda hata kwa digital marketing, naweza jifanyia. Kuja uone biashara yangu na utanunua na utapenda. Mimi kani mtoto wangu wako hapa, ni mtoto nimemweka kwa biashara. Jiintroduce.
Rĩtwa rĩakwa nĩ mwana wa Ndung'u wa mafanicha. Noyo nĩ mzaĩ.
Noyo ni muzae, ni noyo ni muzae. So tuko hapa. Kama wewe unakaga kwa ofisi, tuko na hii. Eh? Tuko na hii. Na hii ndio utapokea. Kama wewe unafanyaga customer care, wale watu ambao wakikuya Borgam ati wanasumbua, ndio hii hapa ya customer care. Twende. Tuko na viti kadha wa kadha. Utachagua wale ambao wakikuja internship wanaweka hapo maziwa. Ambia your bosses, we have this one. Tuko na hii na hii ndio unaweka thermos. Eh? Retoria kwa Mwagi, Mwagi ama Ndung'u wa Mafurnitures. Leo tuko wa Mafurnitures, kesho ni radi, iko nene. Mimi ni mzee lakini bado mimi najua mashengi zile za machuo chuo chuo, unaona? Unaona? Tuko na hapo makabati. Hiyo mambo ya kuzunguka ati unakosa ati vitu za ma online business, forex. Ose na forex na kutoa shoti. Ose si yako blue na kudanza hapa nje. Hii ndio ninafanya everything. Ndio hii hapa tuko nayo. Kama yeye ni wa forex, hapa ndio unaweka files ya magraph. Twende tutembee. Osio sina kinyozi. Hii hata kama yeye ni Mkikuyu ni ofisi, lakini unaweza beba ya kinyozi. Osio na kutulia namna hii.
God have
Nakuja leo namna hii, osio uhitaji hata inaitoka nini? Ati massage. Osio na massage nakuguza, nakuguza. Chukua kiti enda nayo. Kwani nakulazimisha uchukue kiti hapa na mimi ndio chief. Tuko hapa Umoja, Homeland Furniture. Kwani iko nini? Tembea na mimi. Tuko hapo. Oi, kijana.
Woza.
Hii kuna nini ingine? Hiyo mambo mimi sikuagi kwa shop kwa sababu kesho niko kwa rad. Ni mtoi anakuaga. Ongea ambie kitu basi.
Hapa kwa Ndung'u wa Mafurniture ama Furniture Homeland utapata all types of office furniture. Mzae amesema hatauza shamba peke yake, ni office furniture kwa wingi.
Mimi hata si mashamba. Mimi nawafungulia kinyozi. Nimeona ati mnapigwa makatu, malower cut na ma upper cut. Mimi nazi okota tu zote kwa sababu if you cannot think about business, what will you think about?
Surprise! Gosh. Hizi ni nini? Kaboi. Hey, na si ni ile bampa yangu.
Hmm?
Kaboi, hata kama ni passion, je, kinafanya nini kwa ukuta? Unanipea hard time.
Hii ni ile bampa yenye nilikutengenezeanga gari first time, alafu nikiona nasema ni memories.
Ndio ulete garage kwa nyumba. Anyway, nimekuletea hapa surprise. Kuja nitengeneze hapa. Umekula kuanzia asubuhi?
Hapana.
Bado?
Mm.
Sawa.
Nilikuwa nadhani utaniletea flower.
Flower. Leo nimekuletea fruits. Fruits bado ni flower ama?
Mm.
Mm. Sasa Kaboi. Ehe, unataka upike ukule nini leo?
Mm.
Nikupikie nini?
Proteins.
Proteins. Kanyama hivi.
Mm.
Iko sawa?
Mm.
Okay, unajua watu wanasemanga ati mimi sikupendi, ati unasikia?
Mm. Mm.
TikTok walisema aje?
Hata kwa ile show ya samaki samaki.
Samaki samaki. Wakasema siwezi kuja nikupikie. Sasa leo uta prove wrong ama?
Msema tunafanya kiki.
Okay. Nimekuletea nyama, nataka nikupikie nyama. Kaboi, hebu niwashie. Hey, na umeendelea Kaboi?
Mm?
Umeendelea?
Mm.
Hey, na hii ni gas gani?
Hii inaitwa Wells Gas.
Na hii ni nini iko hapo kwa gas?
Hii inaitwa gas sensor.
Hey, inawaka aje?
Inakuambia kama gas iko karibu kuisha, inakutumia notification, na hiyo lazima udownload app ya Wells Gas hapo Play Store. Kama iko karibu kuisha, ama unaweza check, alafu unawapigia simu wanakuja na kurifilia hiyo gas imebaki.
Oh, hey, na nani anakufunza haya maneno? Umepata mtu huko kwa garage? Ndio bado unakatalia huko. Ah.
Ni X I think tumekosana.
Okay. Usijali Kaboi, nitakuhamisha hapa. Lakini nataka nione kwanza vile unanitreat. Utanitreat aje?
Vizuri.
Ai, hivyo vile unaniogopa. Haya, sio kupikia nyama ukule.
Kwani niko nchi ingine?
Kaboi, ulisema uchemshi nyama ukipika. Uchemshi nyama ukipika. Bonja usikie kama imeiva. Eh. Eh, ni tamu mimi imekuchoma. Ni tamu?
Boss, hiyo ni ngapi?
Sapini.
Eh?
Sapini.
Nilete kama ya huyu. Boss, hiyo ni 70.
Nyamaza bwana. Mimi na focus hapa. Kwa nini unakucha na mambo yako? Wewe na wewe mbona mnanitesa na sosa? Hii sosa lazima niitishe jamani.
Sasa ndio inakuja.
Au?
Ndio hiyo sasa.
Hii sosa inafaa kuwa stand by.
Ah, ndio hiyo.
Very good. Eh. Hey. Na kwani ukali imeisha?
Boss, boss.
Iko iko.
Hiyo sasa ni ngapi?
Pana unaita nani boss bana? Hmm? Ni nini shida hapa?
Nilete kama ya huyu.
Saidia huyu.
Inakuja, inakuja.
Hello?
Hii ni ngapi? 70 bob. Saidia hapo mboga ya kienyeji.
Mboga ya kienyeji. Ndio hii.
Kwani wanapima?
Baya, ni sina shida manu bwana. So ulio buzima. Kula bwana.
Ah, nasema wanapima aje mingi.
Kwa sababu hapa watu wanajua kutengeneza. Na unga wanatumia ni unga yenye haikusumbui kupata. Mimi nakuchanga hapa kila siku. Na naona unga yenye wanapika nayo.
Ongezea customer msosa.
Najipanga kwa. Mimi leo vile nilitoka tu mchango hivi, nikasema najipanga. Nikajipepea take away. Take away yangu. Usifikiri nikimaliza hapa naenda kulala. Naenda kukoroka ingine.
Boss, kuna familia.
Usiniite boss tena. Nimekuachiri. Niko na familia. Ndio inangoja hii.
Inaitwa Lea.
Si ndio? Hata wewe kula tu utasikia vile unalea tu maisha yako pole pole. Hii nikifika kwa nyumba tena nachelea tumbo vizuri.
Wewe si umesahau familia yako.
Kasi bwana,
Ndio hii sosa yako.
Sina pesa ya hii.
Hii ni bure tu.
Hodi hapa.
Mano bado ng'ama iluongo kamano no? Ha? Mbona umekuja kwa nyumba bila kitu kwa mkono? Ang'o momiyo idonjo na adonjo e ot kifwa lweti? Ka onge gimiting'o.
Shida ni gani? I've just come to see my daughter.
You have just come to see your daughter with what? Mano e gima penjo. Ibiro na e ot kifwa lweti nono.
The daughter needs daddy's love.
The daughter needs, sasa mtoto atalelewa na daddy's love, eh? Daddy's love will pay school fees. Na mia pesa wuoyi.
Si nilikutumia pesa last week?
Imeisha, mia pesa wuoyi.
Madam. And the daughter looks like malnourished.
The daughter looks The daughter looks malnourished nikech baba gi chodo.
Na mnamtumia pesa.
Eh? Hujui unafikiria sijui wanawake unahanya na wao Obama, Kayole Junction onge nyako mwenye mora mora mukia nyingi.
You are under arrest.
Malnourished aje na unaguza mtoto na mkono yenye hujaosha ukitoka kwa wanawake. Usiwe na kiai. Na mia pesa.
Kindly, hatuko tuwake hivi.
Mia pesa. Donganyisi, give me money.
Toto.
Toto mane, wachana na mtoto nipe pesa. Mia pesa.
Toto. Madam, but tusiongee hivi.
Nimefanya nini?
Tuliachana kwa amani.
Tuliachana kwa amani, sijakataa. Nani ako na shida?
Na sasa bwana mwenye kwa
Mia pesa. Nipe pesa. Ah, ah, koro. Koro iweya nang'o?
Madam, si nimekuachia pesa.
Ah, siongelee story na pesa.
Surely. The only thing that a man needs is peace.
Uona toto. Sio story. Toto. Si enda cheza nje mpaka mami akuite.
Mimi nataka kucheza na daddy.
Unataka kucheza na daddy mane? Kaloko gi wich maduong'. Ang'o?
Why you abusing my daughter?
Kaloko.
Abujubu.
Abuju buju manade? Ibiro miyo na nyathi chira ne kaloko. Kaloko nyathi ma wiye duong' ni. Kala. Ah, ah. Wuona toto. Koro iweya nang'o?
Na kuacha aje si nimekupatia pesa kindly.
Ah, ah, ukauwe pesa. Unataka, unajua hata engine ya gari ikikaa sana bila kupelekwa service, lazima ipewe service. Umekawia sana kukuja huku.
Nani engine kwa hii nyumba?
Ah, ah, bwana toto. Unatoka, unajua unanisumbua sana, lakini wewe ndio uliniharibia usichana wangu. Koro pod aheri.
Madam.
Eh, ah, ah, weche mang'eny be yedh na bed.
Bed ya nini madam?
Ah, ah, wacha maneno mingi.
Bed ya nini?
Anya dhi na bed.
Na niko na meeting.
Ah, ah, ing'eni ndisori ga. Ah, ah, dhi yedhna bed.
Tabia yako wewe.
Ah, ah, dhi yedhna bed.
Timbe ni
Wacha